Haya, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Word as issue. Ni chungu sana, ni chungu sana kuona mwanamume ambayo ako na akili yako timamu, ako na jina mbili, mara anaitwa Ali, mara anaitwa Paul, mara ni Muislamu, Mkristo, mara ameoa Msomalia, mara ameoa Mkamba, mara ako na watoto wanaishi estate, mara ako na watoto wanaishi kijiji, mara ako na watoto wanakula chakula mpaka wanamwaga kwa dustbin, mara wako na watoto wanalala njaa, mara wako na watoto wanaishi maisha ya heaven, na wako na watoto wengine wanaishi maisha ya hellfire. Jamaa mkubwa ako na umri zake. Jamaa ukimwangalia bila na behave unaweza sema anatumia vitu, bila na behave unaweza sema anakunywa pombe, bila na behave unaweza sema akili yake iko loose, bila na behave unaweza sema ni mtu ya joka, hako serious. Anajiita Paul kwa sababu siwezi muita Ali, hiyo ni jina fake, yeye ni Ali fake. Mtu anatupa bibi yake wa kwanza na watoto watano, anamtupa kwa street, anamtupa kwa kijiji, hataki kumsikia wala hataki kumsaidia. Huyo ni binadamu? Hawachi kusaidia bibi, asaidie watoto. Hiyo ni ungwana. Badala ya kutumia akili, hataki kutumia akili, anatumia matako. Badala ya kufikiria, afikiri, anatumia mdomo kuongea nyingi. Mtu anajiita Paul. Paul ni Mkisii. Paul anaonyesha wanaume ujinga ambayo ako nayo. Anatuaibisha kama sisi wanaume, anatukosea heshima kama sisi wanaume, anatuchomea kama sisi wanaume. Behavior ambayo ako nayo, hakuna mwanaume yote anaweza kubali akuwe nayo. Bila anaongea, bila na behave, wanaume wengi hawezi kupenda kuongea bila anaongea au bila na behave. Ameletwa hapa kwa Pastor Sam, hata hajakuja kusort up issue zake. Yeye kitu analia hapa, pesa, gari, pesa, gari, imefungua pesa, imefungiwa gari, natembea na nduthi, natembea na bodaboda, natembea na watu wa mboga. Hiyo ndio kitu analia. Yeye alia hata wanaweza rudiana na bibi yake aje. Na mimi nauliza swali, na hii swali iende direct kwa Director J. Sumbua na Paul walioana kisheria ya dini, waliolewa kisheria ya kiserikali, au walioana kisheria ya mila? Mimi na director, swali ingine nakuja. Paul Ali, wakati alikuwa anaitwa Ali, alioa Nasir kwa njia ya sheria au kwa njia ya mila au kwa njia ya dini? Kama alioa, mi najua Nasir hawezi kaa na yeye kama hajamuoa kwa sheria. Hakuna certificate, marriage certificate muonyesha amemuoa na sheria. Pia Sumbua nilisikia ako na marriage certificate ya kuonyesha huyu amemuoa na kisheria. So who is wife? Ni nani bibi yake? Hao ni nani bibi mkubwa? Hao ni nani bibi mdogo? Hao ni nani amepewa divorce? Hao ni nani hajapewa divorce? Tuongee ni ukweli. This man hako ready kuomba msamaha. This man ako ready for money, ako ready for nyumba, ako ready for gari. Huyu mwanaume anaita Paul hako ready kurudiana na Sumbua, wala hako ready kusikiza bila naambiwa, kwa sababu Sumbua hajakataa kurudia na yeye. Sumbua amesema kula nataka kurudiana na mimi, lazima uangalie wale watoto wako wengine ambao wanaishi ghetto, lazima uangalie wale watoto wako wengine wanaishi kijijini, lazima uangalie wale watoto wako ambao wanaishi njaa, lazima uangalie wale watoto wako ambao wanakosa school fees, lazima uangalie wale watoto wako ambao wanakosa rent ya kulipa nyumba, Sumbua alimwambia hivyo, lazima ushoti ule bibi wa kwanza, hata kama mtaki mshoti na biashara ili watoto wake asiteseke. Hiyo yote this man hataki kusikia. Hako ready kuchukua pesa kwa bank, haende anunue gari ya 4 million, 1 million, 2 million, kwa sababu akili yake ni ndogo kama chungu, kwa sababu akili yake ni mbovu kama mavi. Hata ukiangalia body language ya Pastor Sam, Pastor Sam hako serious na yeye. Hata ukiangalia body language ya Pastor Sam hako serious na yeye. Anaona huyu kama ni cartoon, anaona huyu kama ni comedian. Ombwakni, ombwakni. Mwanamume kama huyu unaweza msaidia aje? Mwanamume kama huyu anafaa anapewa kofi ili ajue anafanya nini.
Leta hapa masikio. Pumbavu.
Mwanaume kama huyu anafaa anachapwa kofi
Leta hapa masikio. Pumbavu.
ndiye ajue sababu ya kukuwa mwanaume, ndiye ajue sababu ya kukuwa baba, ndiye ajue sababu ya kuoa ni nini. Huwa anafanya tu umalaya tu. So aliletwa hapa kufanya nini? Aliletwa hapa kuja tufanye hizi makomedi yake amefanya hapa, kwa sababu mimi sijaona usaidizi yote ametoka na hapa. Sijaona usaidizi yote huyu Paul amepata hapa, sijaona usaidizi yote. Like the video, share the video, spread the channel.